Ni kitengo cha mifupa katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili MOI, wenyewe wameelezea mafanikio yao walioyapata kwa mwaka huu, ambapo imejipanga kwa mwakani kuhakikisha wanamaliza kabisa suala la magonjwa kupelekwa nje ya nchi kwa ajili ya matibabu. Kwa hivi sasa idadi ya wagonjwa hao pia wanadai imepungua. Haya yamesemwa na kaimu mkurugenzi mtendaji wa MOI Dr. Samuel Swai.
Tumsikilize Dr. Samuel.
Tunategemea kujenga uwezo wa kuweza kuwapasua hawa wagonjwa saa hizi hapa nchini. Ile mishipa ile inaitwa cerebral aneurysm. Tumeshapata pesa za kutosha, tumenunua kifaa cha kwanza, tuna train watu wetu ili tuweze kufanya hivi vimbe vinaitwa aneurysm, tuweze kuvipasua hapa hapa nchini. Tukiweza kufanya hivyo ni kwamba tutakuwa tumepunguza zaidi ya asilimia 95 ya wagonjwa ambao wanatakiwa kwenda nje. Wale wengine wote vivimbe vya kawaida kwenye ubongo, wale walikuwa wanahitaji upasuaji kwenye uti wa mgongo, kwenye nyonga, wote tunafanya hapa nchini. Vile vile tutaendeleza huduma hizi kwa kufanya upasuaji kwa kutumia njia ya matundu arthroscopic na ile inaitwa minimal invasive surgeries tutaanza kuzifanya hapa nchini. Kwa hiyo kabla ya kufika Disemba mwakani, tunategemea hatutakuwa na wagonjwa wengi ambao tutawapeleka nje, hawatakuwepo kabisa wagonjwa kupelekwa nje kwenda kupasuliwa.